Morogoro ambako makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal ameongoza mamia ya waombolezaji mkoani Morogoro, wakiwemo viongozi waandamizi wa serikali katika mazishi ya waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Celina Kombani aliyefariki dunia wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ratiba ya mazishi ya marehemu Celina Kombani aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma imeanzia katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, ambapo mara baada ya mwili wake kuwasili uwanjani hapo, Padri Wilfred Mmali alianza ibada fupi kwa kutoa ushuhuda wa kiimani wa marehemu. Baada ya ushuhuda huo ikafuatia sala ya maombezi.
Mama yetu, mtashuhudia ninyi nyote mnaomfahamu, hakuwa na mwelekeo na mtazamo huo. Alijua yeye ndio aliwahitaji watu zaidi kuliko yeye mlivyomhitaji.
Salamu za makundi zikatolewa na wawakilishi mbalimbali wakiwemo katibu mkuu wa Wizara ya TAMISEMI Jumanne Sagini, wawakilishi wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, wawakilishi wa makatibu tawala wa wilaya, mwakilishi wa CCM Ulanga Mashariki na wa Chuo Kikuu cha Sokoine, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rutengwe na mwakilishi wa CCM Taifa Dr. Asha Rose Migiro.
Amekuwa mlezi, mshauri mkubwa kwa viongozi na watumishi wote wa ngazi ya ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Siku zote alikuwa akipigania maslahi mapana ya wana Morogoro na mkoa kwa ujumla bila kujali alikotoka.
Tumepoteza mtu muhimu sana na ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya shule katika sekondari yetu, kwa sababu kila wakati yeye alikuwa anapenda kuona kwamba shule ile inapanda kitaaluma, na hata tulipokuwa tukimpelekea matatizo au changamoto mbalimbali alikuwa tayari kushirikiana nasi na kuweza kutusaidia.
Tangu ameondoka katika utumishi pale SUA, tulikuwa tunafanya naye mawasiliano ya mara kwa mara, mashauriano na kutupatia maelekezo ambayo yalikuwa yanahusiana katika kuboresha kazi za chuo.
Salamu nyingine zikatoka kwa mwakilishi wa serikali ya Zanzibar Mohamed Aboud, spika wa bunge Anna Makinda na mwakilishi wa serikali waziri wa nchi uratibu wa sera na bunge Jenista Mhagama.
Alikuwa muumini mkubwa wa muungano wetu, hivyo alifanya kazi sana na kwa karibu zaidi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Dada yetu Celina hakuishi kama yeye, aliishi kwa ajili ya wengine. Hilo ndio fundisho kubwa. Mimi naamini kabisa katika maisha yetu hakuna aliyeumbwa kwa ajili yake.
Katika kipindi hiki akiwa kama waziri mwenye dhamana ya management ya utumishi wa umma, fanya kazi kubwa sana ya kuleta mabadiliko mbalimbali katika miundo ya utumishi wa umma katika nchi yetu ya Tanzania.
Ratiba iliyofuatia ikawa ni ya kuaga mwili na hatimaye kupelekwa shambani kwake Lukobe kwa ajili ya kupumzishwa milele. Viongozi wengine walioshiriki shughuli za mazishi hayo ni pamoja na Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, mgombea mwenza kwa tiketi ya CCM Samia Suluhu Hassan, mke wa Rais Mama Salma Kikwete na mke wa Waziri Mkuu Tunu Pinda.
Heshima kabisa kumsindikiza mama yetu Celina Kombani.
Mwili wa marehemu Celina Kombani ambaye alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ndio tayari ameshazikwa katika shamba lake la Lukobe.
Wakati huu ninaomba nafasi kwa familia wao watakuwa na neno la shukrani pia, na baada ya hapo ndipo tutakapomwaga zege.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele. Mimi ni Praxeda Mtani wa TBC. Ratiba ya mazishi ya marehemu Celina Kombani.